Na in case ame lose, ambaye atumwombea lose, atapita na ile ako Ethiopia, apita na hiyo Isiolo barabara naye alikuwa anaongelea hiyo Modogashe work nini hiyo barabara ndio apitia akikuja Nairobi. Mimi ningependa kuambia hivi kama Wakenya, tusikuwe na hiyo ambition ati kwamba Raila atashinda. Raila Amolo Odinga, we know him very well. Na alikuwa ashakuwa prepared hapo Bomas jana, ama ni ile siku alikuwa hapo Bomas kwamba he's ready for the outcome. So we should not be thumping our chest hapa ati Raila atashinda. Raila atashinda nini? Kama yeye mwenyewe alisema ati hakuna doubts. Hatutakuwa na surety Raila atashinda. Madagascar huko ule jamaa tulimoderate. But the last minute tumeona Madagascar wame play their cards.
Wamefanya nini?
Madagascar, that guy is not to be underrated, bro.
Nini?
Ya pili, bro, you come and talk your opinion.
Wacha amalize.
SADC as a regional bloc wametoa maoni yao. Na Ruto kwanza, hii maneno ya Kongo hii, vita yenye iko Kongo itacost Raila sana. Vita yenye iko Kongo itacost Raila sana. Because Ruto, give it them. Because Ruto ali call Macron akuje through the X, alisema ameongea na Macron akuje intervene. Na SADC wakufurahia na hiyo maneno. Vita yenye iko Kongo ita influence kama Raila atashinda ama atashinda. Ya pili, singependa kuongelea tena story ya Raila, nimemalizia hapo. Ya pili, tumeshinda tukisema hapa, oh, hawa siasa sijui nini, wanasiasa ni wabaya, Ruto ni mbaya, Raila ni mbaya, nani ni mbaya. Lakini kuna kitu moja tunasahau. Tunasahau kujiona sisi kama voters because we are the voters, sisi ndio tunaweka huko. Tunashinda kitu moja, tunasahau kitu moja kwamba those wenye tumeweka hapo ni factor ama ni kionyesha sisi wenyewe kama voters because we are the voters who vote them in. Jana tumekuwa hapa na maneno mingi wenye ileta hata wengine karibu vurugana hapa kwa hii kiwanja hapa. Mtu kama hii kufanyika huko juu mnalia tu wanasiasa ni wabaya. Wanasiasa ni wabaya nini? Hata kitu ndogo kiletwa hapa mwezi hata share equally. Corruption imejaa kila pahali. Ukienda sijui wapi wapi, nchi ni kitu kidogo. Ukienda wapi toa hii toa hii, na mnalia tu wanasiasa ni wabaya. Wanasiasa si wabaya, sisi wenyewe ni wabaya. Lazima tukubali ubaya wetu. Na tusiangalie maana ya 2027. Tuangalie maneno ya 3 months to come. Tutakuwa na mvua. Hata sasa hivi naona dalili ni mbaya sasa hivi. Nairobi kuna drainage mbaya. Tumesha tuangalia mambo ya 2027 na in 3 months tutakuwa na bobo hapo na flood. Solution ni gani? Nairobi kumejaa kila hizo drainage, nini imefanya yenye inakuwa na hiyo clogging? Ati useme story ya Sakaja. Hata si wenyewe pia tuko na shida. Angalia mtu amekula ile nini ameenda kutupa kwa drainage huko. Sakaja kuja itoe. Hatutalia Sakaja kila siku. Sisi wenyewe tuko na shida wananchi. Tukubali kwamba tuko na shida na tujaribu kutatua shida yetu. Tumeshukuru. My fellow member ako. Ningependa kuambia kwamba ndio Raila ako na opportunity ya kushinda. Lakini we must be cautious. We must move cautiously. Kwa sababu our Djibouti member is not to be underrated. Na pia Madagascar, unajua nilikuwa nimechukulia mtu wa Madagascar very lightly. But jana vitu nikaa imebadilika. SADC walitoa information fulani yenye inaweza badilisha maneno. Hatuwezi kuwa na ile surety ati Raila atashinda. Tusikuwe na hiyo ambition ama hiyo over ambition ati Raila atashinda.